Popote pale ulipo, karibu sana Ligi Kuu Taifa la Kenya mwaka 2023 mwaka 2024. Yupo nyumbani FC Talanta, wanakaa salama kabisa kwenye jedwali lile, wanatokea vyumbani kule vya kubadili, huku wakiwa wamepiga kijani wanaobusu, wakiongozwa na nahodha Michael Bodo Omondi. Vijana wa Bidco ambao siku ya leo wapo ugenini, wanawasalimu wenyeji wao wa FC Talanta. Huko upande wa pili ligi inakwenda shwari, inakwenda murwa kabisa, wanapata fursa ya kuweza kupoa mawili matatu, ikiwa Pilato mchezo siku ya leo ni umri wa miaka 32 Silas Moti. Nao vile vile wageni wa siku ya leo wakiongozwa na Anthony Ahulia na mwalimu Anthony Ahulia, lakini huyo ni Ken Kenyatta ambaye pia amekuwa ni naibu mwalimu aliyekaa kweli kweli, Tabitha Njoroge akibadilishana mawili matatu na viongozi. Kumbuka ni mechi ya kwanza ambayo inafungua siku ya leo, lakini zitakuwa nyingi zaidi sehemu mbalimbali. Nitakuwa na kujuza mchezo unavyozidi kuendelea. Karibu sana popote pale ulipo. Anaunasa uzuri na mguu wa kushoto unaguswa, nafasi anatoka, anaokosa, lakini anakuja kusalimika hapa.
Kiungo yule alikuwa ameleta cross uzuri Michael Jairo kitumia guu lake la kushoto akatoka kwa uzuri tu na kutumia mwili wake uzuri Daniel Oduor.
Kio nasema lisemalo lipo, nafasi punch uzuri kini kweli kweli. Daniel Oduor
Alfred Tanui Emoni alijipanga na akaachilia fataki ya mbali.
anaopiga kwake John Kelwish Walubuka, anamwachia Douglas Mokaya mguu kijiko, anaileta cross hivyo hivyo, kichwa! Eric Michibu Michu anakwenda kutupia mshale, amedua Kevin Otieno Lango, akaipiga kati ya mlinda lango na mabeki wake. Anajiuliza nifuate nisifuate, kadunda pembeni kule kwake Eric Michibu, amepiga kichwa cha pass tu, lakini pasi nzuri kutoka kwake mguu kijiko Douglas Mokaya. Akasema Eric Michibu, isiwe tabu, goli la pili msimu huu anaandikisha kwa faida ya na mafuta Bidco. Mshale umeachiliwa, kifaa kimoja.
Transition zile za haraka na mwisho wa siku nafasi inatengenezwa, anapata goli la kwanza.
Susan Mikimbio, tizama jinsi wamepishana John Kelwish na mwenzake Douglas Mokaya, ikawa rahisi sana kuweza kuleta cross. Walubuka, Kelwish, Walubuka! Kasika baba! Olango anashangaa. Hapa ni mishale tu. Yule anarusha mshale, huyu anarusha mkuki. John Kelwish Walubuka Kasika. Hata mwenyewe Kevin Otieno Olango haamini. Densi za chura chura tu. Nimeipenda na wewe umeipenda hiyo. Aliandaliwa pembeni uzuri na Samuel Ndung'u, akakatin, akatizama mwisho kule, akaachia kifaa kizito, kula chuma hicho.
Kazi nzuri ameifanya John Kelwish Walubuka, akakaa chini kwa uzuri kutumia guu lake lenye nguvu, guu la kulia, akiachilia mkuki ule.
Jairo Michael na geresha kwanza ya pili, namtoka uzuri, jaribu kuipiga pass tu kule kwa nyavu.
Michael Jairo kwa amemlemea kabisa David Kalama, akapiga ya chini kwa chini.
Disemba Kisaka nje.
Disemba Kisaka alikuwa anatafuta upande wa kulia, lakini mpira wake haukupata ama hukuweza kuufikia nyavu zile, wakati alikuwa amejaribu tekniki nzuri kabisa. Kuambia kuwa hii itakuwa battle nzuri, wakati mpira ulikuwa mbele kabisa. Lame Kolo akauza viatu bei rahisi sana. Lame Kolo.
Disemba Kisaka nambabatiza, arudisha moja, yule yule ambaye pembeni kule alikuwa anasumbuliwa kweli kweli, Brian Wafula.
Mpira umeshuka kwenye mguu wake, Katwa kuutuliza kabisa, amerudisha vile vile na kuwaletea matumaini vijana wa Talanta. Alisema Charles Onyango, usiwakatie tamaa kabisa. Alijaribu kuondoa lakini ukashuka kwake Brian Wafula ambaye alikuwa na fikra za haraka kweli. Lame Kolo alimwandalia pass Wafula na akamwona alipokuwepo Daniel Oduor, amerudisha chuma kimoja
Alikosa kuclear mpira kabisa,
pembeni kwake Kevington Machika, naileta chini kwa chini kwake Tano! Tano! Double save, amepiga super double saves.
alipanda uzuri pembeni akapiga minus nzuri Alfred Tanui peke yake. Hapo mwanzo akakataa kasi Mwinyi, lakini mara ya pili tena akamnyima nafasi Daniel Oduor.
Anarusha mrefu, anarusha ndani, Samuel Ndongo anamweka Kalwish.
Alirusha uzuri David Kalama, kaupambania, kachanganyikiwa pale, akaandaliwa pasi uzuri John Kelwish Walubuka.
Daniel Oduor anajaribu kuupiga lakini Silas Moti anasema imetosha kwa kipindi cha kwanza. Zile 45 na 2 za ziada zimetamatika. Jacob Onyango ni miongoni mwa wachezaji wazoefu ndani ya ligi kuu taifa la Kenya, ambaye kuwajibikia klabu ya Ulinzi Stars. Na wakati huo huo Kevington Machika, baada ya onyo alizokuwa akizipata kipindi cha kwanza, sasa anakula njano kipindi cha pili. Mwanzoni alimchezea madhambi Eugene Kutwa, anakula njano sasa Kevington Machika, kinda mwenye umri wa miaka 19.
Mfumo bado utabaki ni ule ule wa 4-3-3, lakini Chris Opondo ambaye alianza kama kiungo mchezeshaji ama kama namba 10.
Wanaopoteza sasa nao Douglas Mokaya anamwandalia pembeni Samuel Ndongo. Ndongo Samuel anatafuta pa kucheza sasa, fupi Chris Opondo. Opondo! Chris Opondo anadunga msumari wa tatu. Brian Olango anashangaa vipi, matumaini ya kurudi yalikuwepo, lakini ni kama yanadidimia. Anthony Akhulia aliunasa uzuri Douglas Mokaya akamtafuta Samuel Ndongo alipo. Samuel naye akawa na subra, nayo imevuta heri, akamwandalia Chris Opondo, amepiga pasi tu kwenye nyavu. Brian Olango amesonga na mwili, lakini licha ya kuwa mikono ni sehemu ya mwili, imekataa kusonga. Kula chuma cha tatu hicho. Jacob Onyango Yobo, Chris Opondo anatoka tena uzuri, anaondoka za Chris Opondo, anamchenga wa pili. Chris Opondo! Mbona kama kichapo ni kizito, kama mtoto vile amekataa kwenda ibada ya Jumapili kanisani, mzazi amerudi, anamwona alipokuwa amemwacha sebuleni. Chuma cha pili kwa faida ya Chris Opondo, chuma cha nne kwa faida ya Bidco. Alimchenga kwanza, akamlaza naye Brian Okoth, kisha akamwangalia Olango akamwambia ni pale pale nilipopiga kwenye mshono ndipo napoongeza, naponya kisha naongeza jeraha. Chris Opondo. Michael Jairo, Afetanui Emoni anaandaa pass kule kwake Machika, anarudisha chuma cha pili Kevington Machika. Hapa leo kipiga hesabu bao 10 zitaingia hapa. Mabadiliko matatu hayo.
Kazi nzuri alifanya Alfred Tanui Emoni, akamwona amefanya run nzuri Kevin Machika, pasi mujarab kabisa. Kazi nzuri amefanya kama namba 10 Alfred Emoni Tanui na kumpa nafasi tu ya kupachika goli. Ndio goli la namba 9 sasa hilo.
Akiipachika Kevin Tom Machika kiwa anapiga goli la pili. Kevin Tom Machika.
Na Augustin Kuta, John Kaluish Walubuka, Douglas Mokaya, mguu kijiko. Ameiona hiyo sasa inakwenda nje. Ian Omondi kwake Disemba Kisaka. Amslimishe naye Michael Bodo.
Disemba Kisaka alikataa kabisa. Michael Bodo akasema hapana.
Na amerudi katika soka. Iletwa uzuri na katwa na kichwa chake Jacob Onyango, inarudishwa. Chris Opondo sasa anafikisha idadi ya magoli 4 baada ya kufunga mawili ya siku ya leo. Alikuwa na mawili tayari. Ian Omondi jaribu kuondoa, anashindwa. Chris Opondo anacheza 1-2 safi. Opondo! Anageresha pass tena. Bwana, kuna watu wanajua. Chris Opondo unajua. Amemwandalia uzuri kijana mdogo sajili mpya Brian Mboya, msimu wake wa kwanza ndani ya ligi kuu. Waliuliza Ken Kenyatta, unazitaka hamsa? Unazitaka tano? Do you want 5? Baada ya utepetevu wake Ian Omondi, Chris Opondo akapiga 1-2 zuri kwake Jacob Onyango, akashtua kama anapiga. Olango akaanza kutambaa na mbavu, anatambaa tu na mbavu, kisha akapiga pasa akasema hii ni timu yangu siwezi funga. Akamwandalia kijana Brian Mboya Oduor, anakwenda kupata goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Bidco, goli lake la kwanza ndani ya ligi kuu. Lakini Chris Opondo, what a player! Nilikwambia Olango jamani. Anaruka tu kama panzi, ama unasema udede. Goli la tano kwa faida na mafuta Bidco. Chris Opondo umepewa na aliyepewa akapewa. Hapa ndio Zani amesema umepoa. Umepoa. Kisaka Disemba anaupiga pembeni, anaiandaa mwisho huko, naipiga uzo, narudisha moja. Alex Keke Juma, unapokuwa unaweza kuruhusu magoli matano. Ilikuwa pembeni kule uzuri, kapigwa pasi Augustin Kuta akamwandalia Alex Keke Juma, akamwangalia alipo mlinda lango Daniel Oduor, akaupiga chini kwa chini ile grass cutter unaweza kusema. Goli la tatu kwa faida ya Talanta.
Kazi nzuri alifanya Augustin Kuta, akamegea pasi maasum pale Alex Keke Juma, chini kwa chini tu, mwendo wa chini kwa chini, ikajaa kambani na angalau wamepunguza.
Lakini Talanta nao baada ya matokeo wanashukuru kwa pamoja. Inatamatika hapa adhuhuri ya leo. Bidco magoli 5 Hamsa, Talanta 3-3.
Mechi ambayo imeleta magoli mengi.